Tabora, karibu Toronto.
Acha kazi iendelee.
Tarehe 18 Disemba mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Salha Buriani kupitia programu ya Kijana Ongea na Mkuu Wako wa Mkoa chini ya mzinga wa Mama Samia alikutana na mamia ya vijana katika ukumbi wa Isike Mwanakiyungi kutoka kona mbalimbali za manispaa ya Tabora. Lengo la kusanyiko hili ilikuwa ni kuchambua fursa za kujiajiri kwa vijana kupitia stadi za kazi za mikono, ufundi na ubunifu. Kiongozi mzuri ni yule anayeonyesha njia iliyo njema kwa anaowaongoza, na hili likadhihirika mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2023 ambapo kilio cha vijana kikundi cha Nyuki wa Nyamwezini wakaletewa mwalimu aliyebobea katika utengenezaji wa vikapu, mikeka na mikoba.
Baada ya kupata mafunzo, kwa hiyo sasa tuna uwezo mpana wa kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kufanya ili kuboresha bidhaa zetu ambazo tunazitengeneza. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi hasa ni kuendelea kutafuta vitu vingine kupitia mitandao. Kwa hiyo tunatumia mitandao mbalimbali, tunajifunza staili nyingi nyingi ambazo za kutengeneza vikapu, mikeka na vitu vingine. Kwa hiyo kazi yetu sisi tunajikita sana kugugo vitu mbalimbali ili kusudi tujifunze ili kuje tuje tuwape na wenzetu katika kiwanda. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi watu wa utafiti ni kutafiti vitu ambavyo bado hatujajifunza, ila kupitia elimu ambayo tumeipata na mafunzo ambayo tumeyapata kwamba tuvumbue kitu kingine kupitia ile elimu tuliyoipata. Kwa hiyo hiki kitengo kweli ambacho sisi tukifanya vizuri, maana kwamba hata kiwanda chetu kitakuwa kikubwa na bidhaa zitakuwa pendwa, na tuna uhakika na hilo kwa sababu tupo sawa sawa na tupo vizuri, hatulali, tunakesha kwa sababu bado vijana, damu ya moto, na tuna matilio mengi ya kutafuta mbinu mbalimbali. Kwa hiyo na kuona bidhaa zilizo sokoni zikoje, tunaweza tukazibadilisha vipi, tukatengeneza kitu chetu tofauti. Kwa hiyo tuna vitu vingi.
Acha kazi iendelee.
Hiki ni kiwanda kidogo ambacho vijana hawa wamejiajiri kwa kazi hii, ambapo uzalishaji wa bidhaa hizi unazingatia hatua muhimu ili kukidhi ubora wa soko la ushindani kwa kuanzia tafiti za upatikanaji wa malighafi na maumbo ya kuvutia ya bidhaa hizi inaanzia hapa kupitia malighafi zisizoharibu mazingira.
Katika utafiti wetu kwamba hatutafiti tu ili tugundue bidhaa iliyo bora, tutengeneze bidhaa iliyo bora, ila tunafanya utafiti wetu tunaangalia pia na yale material ambayo tunataka kwenda kutumia kutengeneza bidhaa, tunaweza tukayatengenezea mazingira gani ambayo hawezi yakawa yanakuwa na uchafuzi wa mazingira, kwa sababu si wenyewe kwanza, kama tulivyo kwenye grupu la Mzinga wa Mama, cha kwanza sisi tunachokilinda ni mazingira, hilo la kwanza. Kwa hiyo si wenyewe ni mabalozi wa mazingira. Kwa hiyo hata tafiti zetu nyingi zinagusa sana kwenye mazingira, na ndio maana hata yale tunayoyatafiti tunajikita sana kwenye kuokoa mazingira. Kwa hiyo vile ambavyo vinaona ni hatarishi kwenye mazingira yetu, pia ndo material ambayo tunapelekea sisi kwenda kutengeneza vitu vingine, maana kwamba yasalibu mazingira, tukaokoa kizazi chetu na viumbe vilipo vyetu ambavyo vitatutunza sisi, lakini tunapata bidhaa ambayo ni nzuri ya kutunufaisha sisi pia. Kwa hiyo katika hilo tuko sawa sawa, na ndio ni damu changa, lazima tutetee katika mazingira na ni mabalozi wa mazingira.
Acha kazi iendelee.
Waswahili wanasema kizuri kula na mwenzio. Vijana hawa si kama wanafanya kazi hii kwa kificho, bali wanawashirikisha wengine ili kuweza kufikia malengo yao ya kuzalisha zaidi bidhaa bora, kukuza kipato na uchumi kwa ujumla.
Tunakusanya mawazo, idea kwa watu tofauti tofauti, ambazo zile idea sasa tunaenda kuzikusanya kwa pamoja, alafu tunazichakata, tunapata kitu ambacho kilicho bora.
Kitunufaishe sisi kama wanakiwanda, pia na wale ambao tumefanya nao, tumeshirikiana nao katika idea kwamba nao wanufaike kulingana na idea yao, lakini pia na sisi tunufaike. Kwa hiyo wao wameshare idea na sisi katika ile ile idea yao inawanufaisha, na sisi pia tunaenda kutengeneza kitu ambacho kinaenda pia kutunufaisha. Kwa hiyo tunajiinua sisi na wale jamii nyingine ambayo tumekusanya data zao.
Acha kazi iendelee.
Tafadhali usikose kipindi kijacho ambapo utasikia na kuona namna kiwanda hiki kinavyozingatia ubora katika utengenezaji wa bidhaa hizi ili ziweze kupata bei nzuri na yenye tija sokoni. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.